Basi tunaweza tukawaelezea kidogo kuna utofauti gani kati ya wana wa kike ndani ya kanisa na wale wanawake wa nje, kwa sababu tukijaribu kuangalia matukio tulionayo yanafanana kabisa na matukio ama maadhimisho tunayoyafanya sisi wana wa kike wa Kiadventista.
Nadhani ya kwamba wote tunafahamu kiulimwengu wanaadhimishaji, lakini upande wa kikanisa kazi yetu ni kupeleka Injili. Mnasemaje watu wa Mungu? Tunapaswa kupeleka Injili huko kwenye mataifa ili watu wa Mungu waweze kuokolewa.
Mada yangu ya leo nimeipa kichwa kinachosema vita dhidi ya vyura wa Misri. Kumekuwa na wingi wa machapisho, magazeti na majarida ambao yanachapishwa kwa wingi, na wasomaji ni sisi wenyewe, wakina mama, wazee kwa vijana. Lakini tumekuwa na ule usomaji wa rasharasha, naweza nikasema kwamba ni ule usomaji wa juujuu ambao watu hatuzingatii sana nini ambacho mwandishi anakuwa anakilenga. Sasa hivyo leo tutachukulia ni sawa na vyura wa Misri.
Ujumbe wa Injili wenye kuvutia. Katika mada yangu hii inahusisha watu wawili ambao ni mtu na mume wake. Mama huyu alikuwa ni mama anayeumwa saratani ya matiti na walikuwa wanakaa Japan. Na mama huyu alihitaji huduma ambayo itamsaidia yeye kupona.
Jitu. Hebu onyesha jitu ni vipi? Onyesha jitu nione kama unajua kweli jitu. Oho, haya. Naomba nione mikono. Nani jitu hapa? Nani jitu? Jitu. Jitu, jitu nani? Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Mwalimu Beni. Mwalimu Beni, simama Mwalimu Beni. Simama Mwalimu Beni. Tumekutaja wewe ndio jitu letu la amani. Oh, jamani ndiye huyo jitu.
Mpenzi mtazamaji, kwa majina naitwa Esther Simbulia. Hayo uliyoyaona ni machache kati ya mengi sana ambayo yataruka siku ya kesho tarehe 31 mwezi wa 10, siku ya Jumapili, kesho jioni saa 1. Usikose, usipange kukosa. Like, share, alika watu wengi sana ili waje kutizama. Mambo ni mengi sana ambayo utakwenda kuyaona na naamini utabarikiwa. Karibu.